Welcome to Earth Sabbath, a movement dedicated to spreading the message of giving the earth a weekly rest. Join us as we inspire individuals to set aside one day a week to reduce energy consumption and make a significant impact on our planet. Earth Sabbath is a movement for everyone, regardless of age, culture, religion, experiences, involvements, and talents. Together, we can care for the earth and create a sustainable future. Take action today by visiting our website to learn more about Earth Sabbath and how you can start your own tradition of giving the earth a rest. Together, let's make a difference.
Maranatha, watu wa Mungu, tunaelezwa kwenye kitabu cha Testimony for the Church volume ya 4 ukurasa wa 251, nabii anasema kwamba endapo waumini wa ile kweli hawategemezwi na imani yao katika siku hizi za amani linganifu, ni kitu gani basi kitakachowainua juu wakati ule wa jaribio kuu utakapokuja na amri kutangazwa dhidi ya wale wote ambao watakataa kuabudu sanamu ile ya mnyama wala kuipokea alama yake juu ya vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao? Kipindi hicho cha kutisha hakiko mbali. Badala ya kuwa dhaifu na kusitasita, watu wa Mungu wangekuwa wanakusanya nguvu zao na ujasiri kwa ajili ya wakati huo wa taabu. Wapendwa, wakati wa taabu hauko mbali. Wakati wa kushurutishwa kwa alama ya mnyama hauko mbali. Tunashuhudia wapendwa, mambo yakiendelea. Tunashuhudia miunganiko ya dini ikiendelea. Tunashuhudia wakuu wa serikali, wakuu wa viwanda wakiweka mambo yao sawa kwa ajili ya alama ya mnyama, na idadi kubwa ya watu hawatambui haya mambo. Lakini nabii anasema kwamba endapo waumini wa ile kweli hawategemezwi kwa imani yao, ni kipi kitawasaidia? Ni kipi kitawasaidia? Mpendwa, jiulize swali lifuatalo. Je, kama alama ya mnyama ingelishurutishwa hivi karibuni, ni maandalizi gani ambayo umeyafanya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo? Ni maandalizi gani mpendwa ambayo umefanya ili kusudi uweze kutiwa muhuri? Ni maandalizi gani mpendwa umeyafanya ambayo wakati wa mapigo saba ya mwisho Mungu anaweza kukiri ya kwamba wewe unastahili kuingia mbinguni? Jiulize maswali hayo mpendwa, na kama haujajiandaa, tuna wakati wa kujiandaa, na huu ndio wakati wa kujiandaa. Mpendwa, nikualike uweze kuchukua sehemu, upige magoti ili kusudi tuweze kuomba tunapoanza hili somo. Tuwe na kipindi kifupi cha maombi mpendwa, tujikabidhi mikononi mwa Mungu katika saa hizi za rehema. Karibu sana mpendwa. Basi tuweze kuomba. Tunakuamini na kukutukuza Baba yetu na muumbaji wetu unayeketi juu mbinguni, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, Mungu unayetamani kila mwanadamu aweze kuokolewa katika saa hizi za kufunga historia ya ulimwengu. Umetuma ujumbe kama wa wakati wa Nuhu ya kwamba iko siku Jehova utaiangamiza dunia hii kwa moto, lakini umetuma ujumbe kama Sodoma na Gomora ya kwamba iko siku Mungu dunia hii utaiangamiza kwa moto. Umetuma ujumbe Jehova kwa watumishi wako katika saa hizi za rehema, ili kusudi waweze kuandaa wanadamu wote katika ulimwengu huu, ili kusudi waweze kuchagua kati ya uzima wa milele au kukataliwa na mauti milele. Lakini Baba, tuna wajibu wa kujiandaa na kuandaa wengine katika saa hizi za rehema, na sauti hii Jehova inaposikika, tunahitaji uweze kutuongoza Mfalme, uweze kumwongoza mtazamaji na msikilizaji, hata wale watazamaji wa mara ya kwanza pia. Roho wako mwema aje kufundisha akawafundisha wewe, katutumie kama chombo tu, na mengi yakatoke kwako, tukajifunza na kuelewa kipi ambacho unahitaji tukifanye katika saa hii za kufunga historia ya ulimwengu.
Taabu inayotishia iko mbele yetu, na Baba wa mbinguni umetupa maonyo, umetupa dalili na ishara ya kwamba dalili hizi ndizo zitakuwa ishara ya kwamba taabu au wakati ule wa taabu upo karibu kutukia katika ulimwengu wote. Na sasa tunapoanza somo hili, nenda katuongoze, naomba kwa jina la mwanao Yesu aliye hai, amen. Wapendwa, tunaelezwa kwamba Testimony for the Church volume ya 6 ukurasa wa 400, nabii anasema kwamba maonjo yatakapozidi kuwa mengi kutuzunguka, hapo ndipo utengano na umoja vyote viwili vitaonekana katika safu zetu. Wakati mateso yatakapokuwa yakikaribia, wakati alama ya mnyama itakapokuwa imetangazwa na mateso yakienea kila dunia, nabii anasema kwamba umoja na utengano vitaonekana kwetu sisi pamoja. Kutakuwa na kundi ambalo halikujiandaa wakati huu, halikupokea muhuri wa Mungu. Hilo kundi litakuwa linaungana na kundi ambalo halikuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu, kwa ajili ya kuwaua watakatifu. Lakini kutakuwa na kundi jingine ambalo wakati wa maonyo, wakati wa kujiandaa, liliweka taa zao mafuta na lilikuwa tayari kwa ajili ya kutiwa muhuri wa Mungu na mvua ya masika, na walihusika sana wakati na watahusika sana wakati wa kilio kikuu. Sasa nabii wa Mungu anazungumza hivyo, baadhi ya wale walio tayari kuchukua silaha za vita sasa watajionyesha wazi kuwa hawajajenga juu ya mwamba ule ulio imara katika nyakati zile halisi. Wataanguka majaribuni wale waliopata nuru kuu na upendeleo wa thamani, lakini hawakuitumia vizuri. Sikiliza mpendwa, yaani walipata nuru ya thamani, walipata kuhusu habari ya ukweli wa Sabato, walipata kuhusu habari ya ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, matengenezo zuri ya afya, lakini wapendwa, hawakuitumia vizuri. Anasema kwamba chini ya kisingizio hiki au kile watajitenga mbali nasi. Na pia anasema kwamba hawa watu wa design hiyo watajitenga mbali nasi. Wapendwa, somo la leo linazungumza kuhusu habari ya maandalizi kabla ya alama ya mnyama, maandalizi kabla ya wakati wa pepeto, sehemu ya pili. Tulijifunza sehemu ya kwanza kwamba yako maandalizi ambayo watoto wa Mungu lazima tuyafanye wakati huu kabla hatujaingia kwenye wakati wa taabu, ambapo nabii Daniel anazungumza kwamba haujawahi kuonekana tangu lilipoanza kwako taifa hata wakati huu. Kwa hiyo wakati wa taabu uko mbele yetu. Ni mambo gani sasa ambayo ni lazima watoto wa Mungu wajiandae nayo kabla wakati huo hujafika? Katika somo la kwanza tuligusia kuhusu habari ya country living au kuihama miji. Tunakwenda kutazama habari ya kujenga tabia na tutapitia tu kwa ufupi kuhusu habari ya country living. Yapo somo lililopita tulijifunza kwa kina. Kwa wale watazamaji wetu kwa mara ya kwanza, nitagusia tu kipi ambacho Mungu anahitaji wakati huu wa sasa kuhusiana na habari ya kuondoka katika miji mikubwa na kwenda katika wilaya za mashambani ambako wapendwa, tutaandaa vyakula vyetu wenyewe, ambako wapendwa, tutajenga tabia, ambako wapendwa, tutaondoka mbali na mivuto ya ulimwengu, ambako tutakuwa mbali pia na maadui. Nabii wa Mungu anasema kwamba ni lazima watoto wa Mungu waende maeneo ya mashambani ambako watatengeneza system yao wenyewe, sababu swala la kuuza na kununua litakuwa changamoto sana katika miaka ijayo. Nabii wa Mungu anazungumza kitabu kile cha Adventist Home ukurasa wa 141 paragrafu ya 4 kuhusiana na habari ya kuondoka mjini na kwenda katika wilaya za mashambani, kwenda kuanzisha system zetu wenyewe, kuanzisha system za maji, system za umeme, lakini pia kuweza kulima vyakula vyetu, sababu changamoto ya kuuza na kununua itakuwa kubwa sana. Nabii anasema kwamba tena na tena Bwana ameniagiza kwamba watu wetu wanapaswa kuziondoa familia zao kutoka mjini hadi katika nchi ambako wanaweza kukuza vyakula vyao wenyewe. Kwa nini?
Kwani huko mbeleni tatizo la kuuza na kununua litakuwa kubwa sana. Nabii wa Mungu anasema kwamba changamoto ya kuuza na kununua, sababu itatakiwa tusalimu amri kwa alama ya mnyama. Sasa kama hatutakuwa tayari kusalimu alama ya mnyama, ni lazima tuanze kuandaa system zetu wenyewe, system za chakula, system za umeme, system za maji, system zote tuondokane kabisa na system za Babel. Hapo ndipo watu wa Mungu watakuwa tayari kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Kama tutafanya hivyo, pendwa, tunajiandaa kupokea alama ya mnyama. Anasema kwamba inatupasa sasa kuanza kutii maagizo tunayopewa tena na tena. Nabii anasema kwamba inatupaswa tuanze kutii maagizo tuliyopewa tena na tena. Anasema tokeni nje ya miji na muende kwenye wilaya za mashambani ambako nyumba hazijasongamana kwa karibu, na mtakuwa huru kutokana na kuingiliwa na maadui. Nabii anasema kwamba tutakuwa huru kuingiliwa na maadui. Wito wa Bwana ni kutoka, ni kutoka mjini. Haya ndiyo maandalizi ya kwanza, kuanza kuplani namna ya kutoka mjini. Country living, huu ni ujumbe nabii wa Mungu anazungumza. Lakini pia Advance Form ukurasa wa 137 anazungumza maneno yale yale ya kwamba lazima watoto wa Mungu waanze mchakato wa country living. Anasema hakuna familia moja katika familia 100 ambayo itaimarika kimwili, kiakili au kiroho kwa kuishi mjini. Hakuna familia itakayoimarika kiakili, kimwili, kiroho. Na kati ya maandalizi ya pili tutagusa hapa ni kuhusu habari ya ujenzi wa tabia. Kama tunahitaji kujenga tabia ambazo wakati wa alama ya mnyama tutakuwa tuko tumetiwa muhuri wa Mungu, ni lazima pia watoto wa Mungu tutii maagizo kama, sababu hatuwezi kujenga tabia sehemu ambapo kuna uasi na sehemu za miji kuna uasi. Watoto wetu wanatazama mbio za farasi, wanatazama michezo ambayo ni ngumu sana wao kulisikia neno la Mungu. Hizo sehemu nabii wa Mungu anasema kwamba ni lazima watoto wa Mungu waanze kutii kutoka katika maeneo kama hayo. Imani, tumaini, upendo, furaha inaweza kupatikana vizuri zaidi katika mahali patulivu, palipo na mashamba na vilima na miti. Waondoeni watoto wenu wawe mbali, ili waache kuangalia na kusikiliza sauti za miji. Watoto wetu waondolewe mbali, ili waache kusikiliza sauti za miji, vicheko vyenye mizaha, mambo mengi. Kwa mfano hata uasherati mjini ndio umeshamiri. Itakuwa kama familia ya Nuhu kama hatutatii agizo la Mungu na kuanza kuondoka katika miji mikubwa ambayo dhambi imekisiri. Anasema ya kwamba mbali na ghasia na makelele ya mishindo ya magari ya mitaani na makundi ya watu na akili zao zitakuwa zenye afya zaidi. Itakuwa rahisi zaidi kuifikisha kweli ya neno la Mungu kwenye mioyo yao. Na kama hatufanyi hivyo, wapendwa, ni ngumu sana kufikisha neno la Mungu kwenye mioyo, sababu mioyo yao imeathiriwa na mambo ya mijini, imeathiriwa na tabia za watu wasioongoka, na hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa watoto kujiandaa kwa ajili ya taabu inayokuja. Na pointi ya pili kuhusu habari ya maandalizi kabla ya pepeto, maandalizi kabla ya alama ya mnyama ni ujenzi wa tabia au kukuza tabia. Kumbuka, tutaingia na tabia moja tu mbinguni, nayo ni tabia ya Yesu, tabia iliyojengwa na kumfahamu Yesu. Hatutoingia na tabia nyingine yote ile. Hiyo tabia lazima ijengwe sasa. Hiyo tabia ni lazima itengenezwe sasa. Itatengenezwa kwa kutii maagizo ya Mungu, itatengenezwa kwa kumpokea Roho Mtakatifu, itatengenezwa tu pale ambapo tutakubali kusalimisha maisha yetu kwa Kristo. Hatuna namna ya kujenga tabia nyingine zaidi ya kutii maagizo. Country living. Kutii sheria za Mungu, amri zote za Mungu, lakini pia na kufanya kazi ya Mungu Katika wakati huu wa rehema. Kumbukeni watu wa Mungu, Waadventista wa Sabato katika wakati huu ni sawa na wanawali 10. Kuna Waadventista ambao wanafanya kazi ya kujenga tabia wakati huu. Taa zao wanaziweka mafuta, taa zao wanaziandaa, hata wakati ambapo hakutokuwa na mafuta wataweza kuangaza. Tabia zao ndizo lazima zijengwe, na mafuta ni ishara ya tabia, ambapo Roho Mtakatifu ndio hujenga tabia hizo. Na kama hatutojiandaa na kuweka mafuta katika taa zetu, ikusudi taa zetu ziweze kuangaza wakati wa giza la kiroho, wapendwa, tutakuwa tuko tayari kumsaliti yetu Yesu. Tutakuwa tuko tayari kukana imani. Tutakuwa ni kama wanawali watano wapumbavu ambao, wapendwa, hawakutiwa muhuri na hawakuwa tayari kwa ajili ya alama ya mnyama. Ndivyo nabii wa Mungu anavyozungumza. Ni lazima tujiandae, lazima tujiandae. Tunafahamu ya kuwa wapendwa, tupo kwenye hukumu ya upelelezi, na hukumu ya upelelezi ilianza kwa wafu ule mwaka 1844, na siku sio nyingi inaingia kwa walio hai. Sababu nabii anasema kwamba dalili ya kwamba hukumu ya upelelezi inaingia kwa walio hai ni alama ya mnyama, Sunday Law. Na hii ipo kila kona leo hii. Tunashuhudia mavuguvugu kila kona ya dunia kwamba alama ya mnyama siku sio nyingi itatangazwa. Siku sio nyingi, maana mataifa yako tayari leo hii kwa ajili ya changamoto hii. Siku sio nyingi, lazima tujiandae, sababu wakati umekwisha. Kutakuwa na makundi mawili tu ya Waadventista, wale ambao watatiwa muhuri wakati wa sasa na wale ambao hawatatiwa muhuri wakati wa sasa. Hawa ambao watatiwa muhuri wakati wa sasa, baada ya Sunday Law, wataungana na kundi ambalo lilikuwa linasikiliza mahubiri lakini halikuamini, nalo litaingia na kutiwa muhuri. Kuna kutiwa muhuri kwa aina mbili, kwa sehemu mbili. Kabla ya alama ya mnyama, Waadventista waaminifu watakaokutwa wamechunguzwa watatiwa muhuri, na baada ya alama ya mnyama, watu ambao hawakuisikia Injili watatiwa muhuri na kujiunga na kuwa kundi moja, na hawa watakwenda wakaeneze hizi habari njema, na ulimwengu utaonywa kwa wakati mfupi, na utaingia katika wakati wa taabu kuu, wakati wa taabu yako. Kwa hiyo Waadventista lazima tujiandae kwa ajili ya matukio hayo yaliyoko mbele yetu. Sikiliza mpendwa, Nabii anazungumza kwamba watu ambao hawatakuwa tayari, mpendwa, hawatakuwa tayari pia. Watu ambao hawatakuwa tayari wakati huu hawatakuwa tayari kutiwa muhuri, na watu hao mpendwa, wakati wa taabu watakuwa ni kana kwamba hawakumjua Kristo. Writings, ukurasa wa 271. Sikiliza anavyozungumza. Baadhi walikuwa wamepepetwa na kuachwa kando ya njia. Wapi? Nabii wa Mungu anazungumza hivyo, wasiojali na wazembe ambao hawakujiunga na wale waliothamini ushindi na wokovu kiasi cha kutosha kudumu katika kuomba na kuteseka moyoni kwa ajili yake. Watu kama hao hawatotiwa muhuri, watapepetwa kabisa wakati wa mwisho. Hawakuupata nao waliachwa nyuma katika giza, na nafasi zao zilijazwa mara moja na wengine waliopokea kweli na kujiunga nasi. Hawa watu ambao watapokea kweli na kujiunga nasi ni wapi? Hawa ni watu ambao leo tunahubiri hizi habari za alama ya mnyama, na wanatazama katika YouTube, wanatazama katika television, wanagawiwa vitabu na kujifunza, ila bado hawajaamini. Matukio yatakapofunuliwa wazi, hawa watu watakuja na kuondoa kundi moja la Waadventista ambao hawakujiweka tayari, na hawa wataungana na Waadventista waliotiwa muhuri, nao watatiwa muhuri, litakuwa kundi moja. Hawa ndio watakwenda kuhubiri wakati wa kilio kikuu. Lakini Waadventista ambao wamepuuza hizi habari watatupwa nje. Waadventista ambao hawako tayari kujikana nasi kwa ajili ya ukweli wataachwa pasipo uangalizi, wataachwa pasipo kutiwa muhuri wa Mungu. Hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji tukifahamu. Unajua wapendwa, kazi ya kutengeneza tabia imeachwa kwetu, kazi ya kuomba Roho Mtakatifu imeachwa kwetu, na nabii wa Mungu yuko wazi kabisa, anazungumza kitabu cha Christian Education, and Teaching of Ellen White, ukurasa wa 189 paragrafu ya pili. Sikiliza mpendwa, na vinavyozungumza. Hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati tabia ina doa juu yao. Hakuna hata mmoja, wapendwa, atakayepokea muhuri wa Mungu wakati tabia ina kasoro. Imeachwa kwetu kazi ya kurekebisha kasoro katika tabia zetu. Yaani wapendwa, kazi ya kurekebisha tabia zetu, kazi ya kuondoa binafsi wapendwa, imeachwa kwetu. Kazi ya kumsihi Roho wa Mungu atupe upendo wa Yesu imeachwa kwetu. Kazi wapendwa ya kuhubiri Injili tuweze kupokea Roho Mtakatifu imeachwa kwetu. Ni wajibu wa kila mmoja kuchagua kipi atakitii katika wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Kusafisha hekalu la Roho kwa kila unajisi, ndipo mvua ya masika itatunyeshea kama vile mvua ya vuli ilivyonyesha, ilivyowanyeshea wanafunzi siku ya Pentekoste. Ndivyo anavyozungumza nabii wa Mungu. Kitabu hicho hicho cha Christian Education Teaching of Ellen White, ukurasa wa 191 paragrafu ya kwanza, nabii anasema hivi, anauliza tunafanya nini wakati huu wapendwa? Je, tunajiandaa wapendwa? Tunadharau maonyo? Anasema hivi, unafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi? Anauliza. Kumbe wakati huu ndio wa maandalizi. Sasa tunafanya nini wakati wa maandalizi? Wale wanaoungana na ulimwengu watafanana na ulimwengu na kujitayarisha kwa alama ya mnyama. Wapendwa, katika wakati huu ambao tunao, nabii wa Mungu anauliza ya kwamba tunafanya nini? Wale ambao wanaungana na ulimwengu, wale ambao wanaupenda ulimwengu, wanapenda anasa za ulimwengu, hatimaye watapokea alama ya mnyama. Hawa wanaozungumzwa ni Waadventista wa Sabato. Wale wasiojitumainia wenyewe, wanaojinyenyekeza mbele za Mungu na kutakaswa nafsi zao kwa kutii kweli, hawa wanafanana na mbingu na kujitayarisha kwa ajili ya muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakati amri itakapotolewa na muhuri kuwekwa, tabia zao zitabaki safi na bila doa kwa umilele. Kundi lingine ambalo linajiweka tayari na kumtii Kristo, tabia yake itabaki bila doa na kujiandaa kwa ajili ya umilele. Lakini kundi jingine litapokea alama ya mnyama. Kumbe wakati wa kujiandaa wapendwa, ndiyo sasa. Mungu hajatuacha bila maonyo, ametuacha na maonyo, ametuacha na maonyo. Na wapendwa, shetani anafahamu ya kwamba wakati ulionao ni mfupi sana, na anatamani kutumia huu muda mchache ili kusudi watu wa Mungu wasiweze kujiandaa, wasiweze kutiwa muhuri. Anajua muda kutiwa muhuri ni mchache, ndio maana anapambana kuwaletea watu ulimwengu na kuupaka rangi ulimwengu unavutia kwenye macho yao, elimu za dunia hii. Watu wamethamini sana maarifa ya dunia hii, wamethamini mpendwa mali za dunia hii, lakini wakati wa kutiwa muhuri ni mchache sana, hawathamini huu muda, na utakapokwisha wapendwa, watakuwa hawajajiandaa. Na idadi kubwa ya hao watu wanaamini ya kwamba haya mambo wataambiwa makanisani ya kwamba sasa tujiandae. Sababu pia hata viongozi na wachungaji wengi hawajajiandaa, na idadi kubwa yao pia hawatotiwa muhuri. Na hii kazi imeachwa kwako binafsi. Mtafute Mungu wewe mwenyewe, mtoto wa Mungu, mtafute wewe, usisubiri kuambiwa hizi habari na mtu, sababu mpendwa, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, imesonga, ila njia iendayo upotevuni ni pana, na ndiyo maana watu wanaipenda. Hawahitaji maisha ya kujinyima, maisha ya kujitoa kafara yamekuwa ni nadra sana, hasa kwa watunzaji wa Sabato. Na hawa watu mpendwa, hawatajiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Writings ukurasa wa 42 na 43, nabii anasema hivi: shetani sasa anatumia kila mbinu katika wakati huu wa kutiwa muhuri. Wakati huu wa kutiwa muhuri, sababu kabla ya alama ya mnyama hukumu inaanza kwa watu wa Mungu. Kabla ya alama ya mnyama Sheria ya Jumapili, Sunday law, kabla ya pepeto, watu waaminifu watatiwa muhuri. Shetani katika wakati wa kutiwa muhuri anachokifanya ni hiki hapa. Anatumia kila mbinu katika wakati huu wa kutiwa muhuri ili kuzuia nia za watu wa Mungu dhidi ya ukweli wa sasa na kuwasababisha wayumbe. Ndicho anachokifanya. Ukweli wa sasa, watu wa Mungu, ni ukweli unaohusu habari ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Lakini leo hii watu hawataki hizi habari, sababu ujumbe huu, wapendwa, unakata. Ujumbe wa kuhubiri Babeli, watu hawataki kuhubiri Babeli, lakini huo ndio ukweli wa sasa, na shetani anahitaji kabisa hizi habari zifahamike. Ukiwaambia watu kuhusu habari ya hukumu ya upelelezi, watu hawataki kusikia hizi habari. Ukiwaambia watu kuhusu habari ya alama ya mnyama inayokuja, hawataki kusikia hizi habari. Ni kazi ya shetani, ni kazi ya shetani. Lakini we mpendwa, hebu uwe makini usiweze kuachwa. Kumbuka wapendwa, tutakapokuwa tumetiwa muhuri sasa, baada ya alama ya mnyama kuna kundi litakuja kwetu litatiwa muhuri. Hawa ndio watu ambao walikuwa wakifuatilia masomo lakini sio Waadventista, na baada ya kusikia haya mambo watakuwa wako tayari, lakini kundi kubwa litaachwa. Kwa hiyo Waadventista wanatiwa muhuri na kundi moja linatiwa muhuri, na watakwenda kupokea mvua ya masika na wataingia kuhubiri habari za kilio kikuu. Na baada ya habari kilio kikuu, mlango wa rehema utafungwa kwa wote wale ambao watakuwa wamemkubali Kristo wakati wa mwisho watapokea pia mvua ya masika, watapokea alama au muhuri inaitwa final seal, muhuri wa mwisho, ambapo sasa mlango wa rehema utafungwa, mapigo saba yataanza na Yesu atakuja tena. Idadi kubwa ya Waadventista, kama hatufanyi jitihada sasa, hatutatiwa muhuri, sababu wakati wa hukumu unaanza kwa kanisa la Mungu. Ndiyo sasa. Nini maana ya kutiwa muhuri? Kutiwa muhuri, wapendwa, sio kuishika tu Sabato. Unajua Waadventista huhisi kwamba kuitunza tu Sabato ndio muhuri wa Mungu. Hapana. Kushika maagizo yote ya Mungu ikiwepo Sabato na kila kitu, huko ndiko kutiwa muhuri. Sikiliza Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1161. Nini maana ya kutiwa muhuri? Mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Sio muhuri au alama yoyote iwezayo kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli. Kutiwa muhuri, wapendwa, ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Yaani hata alama ya mnyama itakapotangazwa, tutakuwa tuko tayari kufa, tutakuwa tuko tayari kusalimu amri, tutakuwa tuko tayari kwa chochote kile. Huko ndiko kutiwa muhuri. Lakini watu ambao hawatatiwa muhuri wakati huu hawataweza, sababu wataweza kuyumbishwa, sababu tabia na sura ya Yesu, Roho wa Mungu hajakita mizizi katika mioyo yao, hawataweza na watasalimu amri wakati wa alama ya mnyama. Mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya kupepetwa, utakuja na tukio hilo litakuja kwa hakika, limekwisha anza sasa. Wapendwa, habari ya kutiwa muhuri, wapendwa, tayari imekwisha kuanza, na msisubiri wakati mwingine. Huu ndio wakati, mpendwa, wa kujiandaa, sababu wakati unakwisha kwa kasi sana. Lazima muhuri utatiwa kwa watu ambao wanaasi tabia na sura ya Kristo. Bible Commentary Volume ya 7 ukurasa wa 970. Muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaofanana na Kristo katika tabia. Writings ukurasa wa 71. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa katika wakati wa taabu lazima waakisi sura ya Yesu kikamilifu. Wanaotiwa muhuri lazima waakisi sura ya nani? Sura ya Yesu. Hakuwa mpendaji wa ulimwengu. Yesu hakuipenda dunia na mambo yake. Kama unahitaji kutiwa muhuri, ni lazima, mpendwa, uakisi sura na tabia ya Kristo. Usiwe mwanaume na mwanamke mwasherati, usiwe mwanaume na mwanamke mpenda makuu, usiwe mwanaume na mwanamke mpenda usengenyaji. Kuna watu wanapenda kusengenya na kukosana na wengine. Usiwe mwanamke na mwanaume msengenyaji.
Ndivyo inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Ni lazima wapendwa wa Mungu tuakisi sura na tabia ya Kristo. Sikiliza ninayozungumza wapendwa, tabia ya Yesu ni nini? Na ndiyo lazima hiyo tabia ya Yesu iweze kuakisiwa kwa watoto wake. Christ Object Lesson, ukurasa wa 69 paragrafu ya kwanza. Kristo anangoja kwa hamu kubwa kujidhihirisha kwake katika kanisa lake. Wakati tabia ya Kristo itakapoonyeshwa tena kikamilifu ndani ya watu wake, wakati tabia ya Yesu itakapodhihirishwa kwa watu wake, ndipo watakuja kuwadai kwa wake. Na kwa hiyo watu wa Mungu, watu ambao watakuwa hawana tabia ya Kristo, hawana muhuri wa Mungu, hawatakuwa wa kwake, sababu ishara ya kwamba sisi ni watu wa kwake ni muhuri wa kwake, muhuri wa Mungu. Wakati wengine wanapokea alama ya mnyama, muhuri wa shetani, Jumapili wengine watakuwa wakipokea muhuri wa Mungu. Watapokea muhuri wa Mungu. Sikiliza mpendwa, tabia ya Yesu ni ipi? Na ndiyo ambayo lazima kwa watoto wa Mungu iweze kudhihirishwa. Christ Object Lesson ukurasa wa 384 paragrafu ya pili. Upendo ndiyo msingi wa utauwa. Vyovyote vile, hakuna mtu aliye na upendo safi kwa Mungu isipokuwa awe na upendo usio na ubinafsi kwa ndugu yake. Lakini hatuwezi kamwe kumiliki roho hii kwa kujaribu kuwapenda wengine. Hatuwezi. Yaani mpendwa, usijisumbue kumpenda mtu. Kwa nini? Msinielewe vibaya. Usitumie nguvu yako kumpenda mtu, ndio nachokimaanisha. Usitumie nguvu yako, akili yako kumpenda mtu, huwezi. Lakini tufanyeje? Anasema nabii wa Mungu hivi, kinachohitajika ni upendo wa Kristo moyoni. Kinachohitajika ni Yesu awe ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu ambaye ndiyo huodhihirisha tabia ya Yesu awe katika mioyo yetu, na ndipo tunaweza kuwapenda wengine, tunaweza kuwahubiri wengine, tunaweza kuwaleta wengine kwa Kristo. Leo hii tunawaleta wengi kwa Kristo, wanaingia ndani ya kanisa. Wakiingia ndani ya kanisa, unakutana na mioyo ambayo haina upendo, mioyo inayosengenya, mioyo isiyotaka kusaidia, na baada ya hapo wanatoka ndani ya kanisa. Na ndiyo maana leo Mungu haleti idadi kubwa ya watu kanisani, kwa sababu ile roho ya kutokuwa na upendo bado ipo kwa waumini wa Kristo. Unasema tutakapodhihirisha tabia ya Yesu, unaambiwa kama walivyokuwa mitume kwa siku moja, wakati wa kilio kikuu, idadi kubwa ya watu wataingia kanisani. Lakini wakati huu, kwa sababu ziko roho ambazo hazijatakaswa, ndiyo maana wengi wanapoingia wanatoka, kwa sababu wamekutana na watu ambao wanahubiri injili ya upendo, lakini wao hawana upendo. Ndicho hicho ambacho Mungu anakizungumza. Ubinafsi unapounganishwa katika Kristo, upendo huchipuka wenyewe. Ukamilifu wa tabia ya Kristo hupatikana wakati msukumo wa kusaidia na kuwabariki wengine unapochipuka mara kwa mara kutoka ndani. Wakati mwanga wa jua la mbinguni unapoujaza moyo na kuangaza usoni, yaani upendo unachipuka wenyewe. Na hapa inatokea tu ambapo tumekuwa na sura na tabia ya Kristo, tabia ya Yesu. Ndipo ambapo watu wa Mungu tutakuwa tu tumeweza kuacha tabia ya Kristo, idadi kubwa ya watu watakuja kanisani. Our Father's Care ukurasa wa 136 pia anazungumza kwamba Roho Mtakatifu ndiye ufanisi wetu. Anayeweza kuleta tabia ya Yesu, wapendwa, ni Roho Mtakatifu. Kwa mantiki hiyo, anayetakiwa kuombwa ni nani? Roho Mtakatifu. Na sasa ili kusudi tabia ya Yesu iweze kujengwa, ni lazima tusafishe hekalu letu, aingie Roho Mtakatifu. Na inawezekana tu wapendwa, kumjaza Roho Mtakatifu kwa kuachana na anasa za dunia, mambo ya dunia, ndipo tutakapoweza kuwa na tabia na sura ya Yesu kwa kumkubali Roho wa Mungu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye ufanisi wetu katika kazi ya kujenga tabia. Katika kuunda tabia baada katika mfano wa kiungu, tunapojifikiria Kuwa tunaweza kuunda uzoefu wetu wenyewe, tunafanya makosa makubwa. Hatuwezi kuunda uzoefu wetu wenyewe, hatuwezi kuwa na tabia hii wetu wenyewe. Ni lazima Roho Mtakatifu aingie na abadilishe maisha yetu. Sikiliza, hatuwezi sisi wenyewe kupata ushindi juu ya majaribu, lakini wale walio na imani ya kweli katika Kristo, Roho Mtakatifu atafanya kazi kwao. Nafsi ambayo ndani ya moyo wake imani inakaa, inakuwa na kuwa hekalu zuri kwa ajili ya Bwana. Anaongozwa na neema ya Kristo kwa kadri tu anavyotegemea mafundisho ya Roho Mtakatifu atakuwa. Yaani kwa kadri muumini anavyotegemea mafundisho ya Roho Mtakatifu, huyu mtu atakuwa. Kumbuka tuko pointi ya pili, namna ya kujiandaa wakati kabla ya alama ya mnyama. Namna ya kujiandaa kabla ya Sunday law. Tunawezaje kujiandaa? Tumesema ni country living. Cha pili ni ujenzi wa tabia, tabia sura ya Yesu, na tumeona kwamba tabia na sura ya Yesu ni upendo kwa wengine, habari ya kuhubiri wengine. Itakapojaza mioyo yetu, hapo ndipo tutakuwa tumejazwa sura na tabia ya Kristo, na anayeweza tu kuingiza tabia ya Yesu tumesema ni Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu tunawezaje kumpata ili kusudi aweze kujaza akili yetu uwepo wa Mungu, sura na tabia ya Yesu? Leo hii Roho Mtakatifu wala haombwi na watu wengi. Roho Mtakatifu wala hatafutwi na watu wengi. Ni mahubiri machache sana yanayozungumza kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Watu hata hawaombi kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, ni ngumu kwao kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa tuone vigezo vya kumpokea Roho Mtakatifu ni vipi? Yaani, ili kusudi Mkristo aweze kumpokea Roho Mtakatifu lazima awe na vigezo vipi? Au lazima afanye nini huyu muumini kusudi aweze kumpokea Roho Mtakatifu? Kigezo cha kwanza ni kuomba. Kigezo cha kwanza ni kuomba. Kitabu cha Luka kinazungumza kuhusu habari ya Yesu kuwasihi watu waombe kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Luka 11 mstari wa 13 inazungumza kuhusu habari ya kwamba Baba yetu wa mbinguni hatosita kutupatia sisi tunapoomba Roho Mtakatifu. Ni kama ambavyo wazazi wapatia watoto wao vipawa vyema. Tunapomwomba Baba yetu wa mbinguni pia atatupatia Roho Mtakatifu. Luka 11 mstari wa 13, maandiko yanasema kama ifuatavyo: basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Baba wa mbinguni hata wapatia Roho Mtakatifu wao wamwombao. Kwa condition ya kwanza watu wa Mungu ni kumwomba Roho Mtakatifu, na hapa ndipo pana changamoto kuhusu habari ya maombi. Watu hatuna muda mwingi, tumejazwa na kutafuta mali za dunia hii, hata wakati wa maombi hatuna hata uzoefu wa kufunga na kuomba hatuna. Tunawezaje kupokea Roho Mtakatifu wapendwa? Tunawezaje kumpokea Roho Mtakatifu ambaye ndiye hubadili tabia na kufanana na Yesu? Tunawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Last Day Event, ukurasa wa 188 paragrafu ya 6, nabii anasema hivi: hatuko tayari vya kutosha kumsumbua Bwana kwa maombi yetu na kumwomba zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana anataka tumtaabishe katika jambo hili. Anataka sisi tupeleke maombi yetu kwa kiti chake cha enzi. Bwana anahitaji tumsumbue juu ya ombi hili. Ha? Mtu anaomba tu utajiri katika ulimwengu huu, utakusaidia nini mpendwa? Siku sio nyingi, magorofa, majumba yanakwenda kubomolewa na tetemeko kubwa. Atakapokuwa nakuja mwana wa Adamu, itakusaidia nini kupata ulimwengu huu ukapoteza roho yako? Itakufaidia nini mpendwa? Watu wanaomba nafasi kubwa katika ulimwengu huu, lakini hawaombi kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, ambaye kama Roho Mtakatifu atapokelewa atakuja na zawadi zote hizo. Lakini leo hii badala ya kumwomba Roho Mtakatifu tunaomba mambo ya ulimwengu huu ambayo Leo na kesho hayapo, lakini Roho Mtakatifu au Mungu yeye anadumu milele. Condition nyingine au kigezo kingine cha kumpokea Roho Mtakatifu ambaye ndiyo kupatia sura ya Yesu au tabia ya Yesu ni kwa njia ya kutii, ni kwa njia ya kutii. Kitabu cha Mama White, Sons and Daughter of the God, ukurasa wa 51, nabii anasema kwamba upendo hudhihirishwa katika utii. Na upendo mkamilifu huondoa hofu yote. Wale wanaompenda Mungu wanao muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao na kutenda kazi ya Mungu. Upendo udhihirishwa wapendwa katika kutii. Yaani tunapomtii Mungu na ndipo Roho Mtakatifu hupatiwa kwa watoto wake. Kwa hiyo tunapotii wapendwa, ndipo ambapo Mungu hutupatia uwezo utakao juu. Lakini pia kitabu cha Yohana kiko wazi wapendwa. Kitabu cha Yohana kiko wazi wapendwa. Yohana 14:14 inazungumza kama ifuatavyo. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 14 nasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Unajua watu tunasoma fungu moja. Tukiendelea hapa, Mungu anazungumza neno gani analozungumza hilo? Neno lolote lile, lakini cha kwanza ni kipi? Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yaani tukimwomba neno lolote atafanyaje? Atatenda, lakini kuna condition. Kama tukimpenda tutashika amri zake. 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakaa ndani yenu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kama tunahitaji kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, ni lazima tuweze kutii watu wa Mungu. Lazima tutii, ndio, lazima tutii sheria za Mungu. Tukimpenda tutazishika amri za Mungu, amri zote kuanzia na amri ya kutokuwa na miungu mingine, kutokujifanyia sanamu, kutokuitaja bure jina la Bwana Mungu wako, kuikumbuka Sabato na kuitakasa, kuwaheshimu baba na mama, kutokuiba, kutokuzini, kutokusema uongo, kutokushuhudia uongo, na kutokutamani. Hizo amri 10 zote lazima tuzitii wapendwa. Lazima tuzitii wapendwa. Ni kwa kutii ndipo tunaweza kupatiwa Roho Mtakatifu. Na kama mpendwa wewe, amri za Mungu unakanyaga tu, Sabato unakanyaga tu, uzinzi unakanyaga tu, usitegemee kupatiwa Roho Mtakatifu. Na we mpendwa, jiandae tu ya kwamba hautapokea muhuri wa Mungu, kwa sababu muhuri wa Mungu unawekwa kwa watu ambao wanatii na kumpenda Mungu. Lakini pia wapendwa, maandiko yako wazi, kitabu cha Matendo ya Mitume. Wapendwa, kimbia haraka tukaone hii sehemu. Wapendwa, tukimbia haraka tuone kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32, na maandiko nasema hivi: na sisi tu mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Ambapo Roho Mtakatifu huyo amewapa wote wanaomtii Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wapendwa, ni zawadi ambayo hutolewa kwa watoto wa Mungu wanapomtii huyo. Lakini condition ya tatu au kigezo cha tatu cha kumpokea Roho wa Mungu ambaye ndiyo ukaa ndani ya nafsi ya waumini, ambaye pia ndiyo utia muhuri, ambaye ndiyo chapa ya mwana wa Mungu, ni kwa njia ya kudumu. Mashauri juu ya uwakili, kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 52 paragrafu ya kwanza nasema kuaminiwa na kukua kwa Roho wa Mungu ambaye huangaza dunia nzima kwa utukufu wake hakutakuja mpaka tuwe na watu walioangaziwa, wanaojua kwa udhaifu nini maana ya kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Ni lazima tu watendakazi pamoja na Mungu, ndipo ambapo tutapatiwa hii nguvu ya Roho Mtakatifu.
Tunapojiweka wakfu kwa moyo wote kwa ajili ya utumishi wa Kristo, Mungu atatambua ukweli huo kwa kumwagwa kwa Roho wake bila kipimo. Lakini hii haitakuwa wakati sehemu kubwa zaidi ya kanisa si watendakazi pamoja na Mungu. Ndio maana leo Mungu hatamwagi Roho wake kwa wingi, sababu idadi kubwa ya watu sio watendakazi pamoja na Mungu. Hawa ni wale ambao wanasema nitakwenda, lakini hawaendi. Hawa idadi kubwa wanasema wako tayari kwenda, nitakwenda pamoja na Kristo, lakini hawaendi. Hawa watu pendwa, ndio maana Mungu hamwagi Roho wake Mtakatifu, sababu hawafanyi kazi pamoja na Mungu. Hawana huruma na nafsi zinazokufa, hawako tayari kubeba msalaba wa Kristo, hawako tayari kudhihirisha maisha yao kwa watu wengine, ni wajanja wajanja tu. Ndio maana Mungu, wapendwa, hamwagi Roho wake, sababu kanisa limejazwa na idadi kubwa ya watu wasengenyaji, wazinzi, watu ambao hawako tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawatoi watu hata hawajitoi watu kwa ajili ya kazi yake. Wapendwa, hawa ndio nazuia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Nasema Mungu hawezi kumwaga Roho wake wakati ubinafsi na kujifurahisha kunadhihirika sana, wakati Roho inapotawala, ambayo ikiwekwa kwa maneno ingeeleza jibu hilo la Kaini: je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo hao watu mpendwa, watakutwa hawajajiandaa. Na mpendwa, alama ya mnyama ipo karibu. Tunashuhudia miunganyiko, tunashuhudia mambo mengi yanayoendelea wapendwa. Wapendwa, lazima tujiandae, na huu ndio wakati wa kuandaa tabia zetu, ndio wakati wa kuondoa masengenyo katika makanisa, wakati wa kuondoa kila kitu katika mioyo yetu. Na kama hatujiandae wapendwa, hatutopokea mvua ya masika, hatutopokea muhuri wa Mungu. Na wapendwa, wakati wa mapigo saba ya mwisho tutahusika. Mungu wetu wapendwa atubariki sana. Maandalizi kabla ya alama ya mnyama, country living, ukuzaji wa tabia. Tunapohitimisha somo hili wapendwa, tafuta nafasi tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu na Mungu wetu aendelee kutenda kazi katika maisha yetu. Karibu sana. Tunakushukuru Jehova kwa sababu umekusudia tuweze kupata ukweli mwingine wa leo na kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Tuko wakati wa mwisho, siku sio nyingi tunaingia kwenye tabu. Na kama hatujajiandaa kwa kuanza kuandaa maeneo ya country living na kujenga tabia, hatutofaa kwa ajili ya pepeto, na idadi yetu kubwa tutapepetwa. Tusaidie sasa Jehova katika wakati huu wa kukata maneno, wakati ambapo shetani anaandaa majeshi yake, nasi Jehova tuandae vyema na utupatie nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Jina lako lihimidiwe, wewe utupae kushinda tena zaidi ya kushinda. Bariki msikilizaji na mtazamaji, tubariki pia sote tuweze kukutana tena kwa ajili ya kujifunza mambo yatokayo kwako. Imani yetu ni kwamba utatusaidia na kutuongoza, tutakuwa watii, tutakuwa waombaji, lakini pia tutajiunga kwenye huduma ili tuweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba kwa imani kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana wapendwa, tujiandae kwa ajili ya taabu inayokuja. Mapambano bado yanaendelea.